Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Mimi kama nishafika kwa hiyo location. Yes. Tumefika tuko wawili tu utatuona. Wapi? Oh, saidia booster. Kwa kawanja fulani, niko kwa kawanja fulani kanaonekana, alafu kuna ghorofa iko hapa hivi. Nimevaa ni nimekuona. Hello.
Nilikuwa nimekutumia hata location huko kwenye.
Nimefika, nimetokea hii njia, nimetokea pale tukawekwa pale, so si tukasimama hapa tu tukasema tukugoje.
Ama hujaona nilikuwa nimekutumia.
Nimeona.
Nilikuwa nimekutumia location. Nilikuwa nataka ukuje hapa. Niko karibu, siko mbali, niko kwa beshte yangu hapa. Anaitwa Lucy.
Oh, uko kwa Lucy.
Eh.
Si mngekuja hata na yeye tusalimie Lucy pia. Uko aje lakini?
Niko poa. Hadi tunaweza patana na yeye huko lakini sawa tu.
Yes.
So mko, first of all, nimeona channel yenu naipenda ile wa. Napenda channel yenu kusema tu kweli.
Ya Senior Dave TV.
Eh, Senior Dave na Elvis.
Wewe ni fan.
Mi ni fan. Nimewatch videos zenu like nakwanga tuned on kila usiku.
Umesubscribe?
Of course nimesubscribe, naweza kuonyesha.
Yes. Tumefika 420K. Uliona?
420, 420. Aki, hey, wacha tu nimefurahia niaje. Saa sijui ulikuwa umekuja tu hivyo.
Yes.
Nataka kuonyesha kitu. Nimewapigia simu kwa sababu nataka mnisanitizie bwanangu.
Actually tumekuja na Tycoon. Sijui kama unaona jamaa kwa ndo yule pale, unamuona?
Tycoon. Nilikuwa nimesema je kuja na Tycoon, napenda kitanda.
Enda msalimie, enda msalimie. Msalimie, msalimie.
Tycoon hapa.
So our good people, tumeitwa hapa. Amesema anataka kusaidiwa. Tukatumwa na mkubwa. Huyo ni yeye anaitango Tycoon, unamuonaga kwa screen.
Nimeishi kumuona kwa screen.
Hata Champion alikuwa ametuleta.
Wacha mkuje mkiwa nyinyi. I'm so happy mlitake call yangu by the way. I'm so happy mlitake call yangu. You have no idea.
Pia mimi nafurahia kukujua. Unajua pia kupatana na fan na kuanga fan.
Naitwa Celine. Nimesema hadi jina yangu kweli.
Hata hujaniambia Unaitwa Celine?
Naitwa Celine. Naitwa Celine. Eh. So sijui nianze wapi? Sijui nianze wapi.
Naona uko na hamu ya kutuambia maneno.
Sijui nianze wapi lakini.
Kwanza naweza kuweka hii, si ndio? Si unajua kazi yetu inakuanga ya mic, si ndio?
Sawa.
Kwanza salimia watu, uwaambie unaitwa nani. Salimia fans pale.
Saseni. Saseni, naitwa Celine na nimekuja kuingia kuonyesha kuna vitu zinaendelea hapa tu sitaki mtajionea tu nyi wenyewe, but I'm so happy kukua hapa and I'm so happy kukua na Tycoon na Elvis hapa, at Steve.
Yes. Yes. Pia sisi tunafurahia.
Yeah.
Mimi nilipigiwa simu na mkubwa. Ulikuwa unawasiliana na Senior Dave, si ndio?
Eh, ninawasiliana na Senior Dave.
So ukamwambia, mimi akanipigia simu akaniambia kuna mahali nafaa niende tuangalie mambo 1 2. So unaelewa kuna mambo mengi saa hii.
Eh.
So mimi nimefika. Ni mambo gani unaweza tuambia, ni mambo gani nimefanya utuite?
So, mi first of all, acha nianze hapa. Nakwanga na salon.
Not far from near within tu tuseme hivyo.
Oh, hapa area.
Eh, mimi uko na salon mzuri sana na clients wako. Na ukipata clients lazima Lazima.
Advertise kazi hapa. Waambie wakuje. Waambie uko na salon.
Niko na salon, niko na salon mzuri. Hata nauza manguo kuna mahali tu, eh. So mkuje mtengeneze makucha zenu, vitu kama hizo.
Kabisa.
Sasa mimi niko na salon na yangu, by the way, when you come kazi yangu ni smart.
Yes. Ni kazi safi.
Na ndo maana nashukuru Mungu kwa sababu napata client na na hii economy, wewe ukipata client, si obviously lazima ufurahie na hii kazi yenye inaendelea.
Amen, amen, Kwanza saa hii ni kubaya.
So mimi niko na bwana, si niko na husband, niko na husband mwingine.
Uko na husband. Happily married.
Hey, wacha tu, lakini huyu husband atanimaliza mimi, sijui.
Akumaliza kwa nini?
Anataka kunimaliza huyu mzee. Mimi tunaenda job, natoka asubuhi. Obviously si lazima nitoke asubuhi, ni kazi yangu, lakini bado lazima utoke mapema, na especially saa zile clients wamekuja, kwa sababu most of my clients huwa wana book. Najua kama leo nitakuwa busy siku mzima, na niko na mtoto.
Oh, kuna katoto.
Niko na mtoto wangu, ni kasichana karembo sana.
Kademu Kasichana. Eh? Kako hao unajua.
Hey. Ako miaka 4, ndo amefika miaka 4 tu.
So nisitegemea hapo.
Amefika miaka 4 hadi si kitambo.
Yes.
So he, niko na kakijana, kasichana.
Kasichana.
Hadi nachanganyikiwa. Niko na kasichana.
Yes.
Mi niliita sistangu, sio tu simlipi, na hii ni ile genuine sistangu alitoka kwa nyumbani kwa mamangu kwenye anaishi, amemaliza high school the other day, so akingoja hizo masaa masaa za ndo aingie campus, nikasema sistangu acha kuja akae na mimi na nisaidie kulea mtoto.
Oh, mnakaa na sister yako.
Exactly, na nisaidie kulea mtoto kwa sababu, well, akakubali na roho mzuri, ni mtoto tumelelewa na yeye.
Oh, ni mdogo wako?
Sistangu, si ndio? Ni mdogo wangu.
Yes.
Akakuja.
Yes.
Amekuwa huko 6 months.
Kutoka saa hii yani amekaa 6 months.
Amekaa 6 months since akuje. Na ni eti niliamua, mi nilikuwa natekia mtoto wangu kia nyumbani, but niliamua aje, wacha nirudi kazi and then I can find someone akuja nisaidie kulea mtoto wangu, obviously.
Akuja Nairobi, akatoka ushago ukamleta Nairobi.
Akakuja.
Yes.
Mwezi wa kwanza very nice. Bwanangu hadi sijamtaja, anakuanga na biashara yake huko, ako na duka yake mzuri, ni hardware. Siwezi ako na hardware yake, lakini hardware ni yake, masaa yake ya kukuja kazi ndio sielewi ni aina gani.
Kiaje?
Mimi nitapitia hapo, si hardware iko karibu na hadi mtaona tu kwa barabara tukienda. Hardware si mbali. So hardware nasikia kuna wakati nikipitia hapo tu shughuli zangu naona hayuko hapo.
Anakuwa na mfanyikazi?
Ako na wafanyikazi ni wengi, ni hardware. Ako na wafanyikazi, so mara nimepitia hapo naambiwa hayuko, sijui nini nini nini. Nikakuja kujua kuna kitu inaendelea hapa, kwa sababu the same time yenye nitajaribu kumpigia hatashika simu, na huyo sister yangu pia hatashika simu.
Sister yako?
Sister yangu hatashika simu.
Au ako na simu, umembaia simu?
Si ndio, si obviously lazima tu communicate. Ako na mtoto kwa nyumba, lazima nijue chenye kinaendelea kwa nyumba. Ni mtoto mdogo.
Anaitisha supper, Anaitisha.
Exactly. Kila wakati nikiwapigia na ni mchana kama saa hii surely hawashiki simu. Nikasema, oh, hiyo inaweza kuwa ni coincidence. Si inawezekana ni coincidence.
Inaweza kuwa ni coincidence.
Hey. The other day, The other day ndo na realize ati napata mzee ametext hadi hakupiga.
Wote wawili wameweka silent.
Ametext akasema mtandao nowadays nani hatumii WhatsApp? Sijui ni ya kuficha uoga yake ama ni nini, kwa sababu huyo mzee ni muoga. Mimi sitakata, huyo mzee ni muoga. But sasa amenitext ameniambia ati oh, nitachelewa ama sijui oh, tumeamua kutravel. Niko oh, ni sawa.
Wanaamua kutravel nani?
Ametravel sijui ati na marafiki wake, sijui wanaenda wapi, sijui wanaenda sijui ni kuvisit nani, sherehe ya wapi. Niko ngoja, si tunaweza enda, ni watu najua? Hapana, hao ni watu haujui. Hivyo ndivyo yeye husema kila wakati. Niko oh, sawa, nikanyamazia. Mara ya kwanza ameenda, mara ya pili sister yangu ameniambia ho, sijui kuna service ya kanisa, sijui wamekuwa wakikutana wapi, service zinaitwaje, kesha.
Kesha, kesha.
Wamekuwa sijui wakienda kesha wapi na marafiki wake. Mi siwezi pingana na Mungu kusema tu kweli. Juu pia mi huenda kanisa, si ndio?
Oh, unamkubalisha.
Nasema ni sawa, wacha aende kesha. Hizo ni Fridays.
Mnaenda kanisa moja naye ama anaenda tofauti? Anasemanga anaenda tofauti.
Anaenda tofauti.
Eti anaenda tofauti, but najua ati amenionyesha tukiwa tunazunguka, amenionyesha, oh, wale ni marafiki wangu, sijui kina nani, lakini obviously kuna ako ka distance, siwezi wajua wote one on one.
Ni kweli, ni kweli.
So mi sijui kama ni mimi na overthink ama huyu mtu ukweli kuna kitu yenye wanaendanisha. Na kila wakati huyu msichana akiwa ameenda kesha, kuna mahali huyu mzee amechelewa ama amesahau kukuja.
Oh, akienda kesha pia mzee ana
Mzee amechelewa mahali, nimechelewa nitakuja.
Inaweza kuwa ni coincidence.
Nimechelewa mahali, maybe nitakuja ile masaa. Na atakuja akiwa ananuka pombe, niko umelewa? Ah, ah. Ashaacha, ati aliacha. Hajapiga kutoka sijui lini, lakini you can see clearly huyu mzee.
Amepiga kabisa.
Na sahi nimepitia hapa, ndo maana nimepitia hapa before nikupigie simu, nilikuwa nimepigia sister yangu simu, nilikuwa nishamwambia nakuja, nimefunga shop haraka, kumekuwa kukinyesha siku mzima leo, so sikuwa nimepanga kukaa sana na sina client.
Leo ulitoka nyumbani saa ngapi ama?
Nilitoka 8. 8 nilikuwa nishatoka kwa nyumba mimi. Basi eti kila wakati nilikuwa kwa nyumba mimi shughuli zangu nitafanya. Hata nilikuwa nimesahau kutaja za nyumbani wewe, nilikuwa nimesahau kutaja za nyumbani. Mimi vurugu za kila aina zimeanza kukuja. The other day nimeambia sister yangu anaitwa Nancy. Nimeambia Nancy aende aoshe vyombo. Tell me wewe, mzee anaruka kusema ati si pia wewe uende uoshe, kwani unakuanga wapi hizi siku zingine zote? Kwa sababu mi sikatai, niko kazi, pia mzee ako kazi yake, lakini still kila wakati nikikuja mi nitafanya shughuli yangu kwa nyumba. Mi lazima nipange vitu zote zenye nitaweza. Si huyu msichana ni sister yangu, hata si maid. So siwezi obviously.
Umesema unamlipa?
Eh, namlipa na bado namsaidia kwa sababu sina mambo mengi na yeye.
Lakini ukimwambia Yes. Lakini ukimwambia oshe vyombo inakuwa shida.
Nikimwambia aoshe vyombo ndo hiyo ashaanza kuambiwa sijui nini, sijui oh, ni mimi issue, niende nioshe hizo vyombo. Mtoto nitakuja nimsaidie kulea kwa sababu ni wangu, sitaki ku lose bond na mtoto wangu.
Kweli. Lazima kuwe na ile mother love.
Lakini ile yenye nimeita huyu msichana tu ni mtume, nimwambie enda sijui unioshe labda vyombo. Hata kuna wakati nimemtuma duka usiku, tulikuwa tumeishiwa na maziwa, aliamka akanuna ile ya Niko ngoja nini hiyo?
Nani akanuna?
Huyo msichana unaona tu tumadharau tudogo tudogo twenye hatueleweki. Sijui ni kama wanataka kunibadilisha nihamishwe kwangu. Jana usiku nilikuja nika mention about hizo kesha. Huyu msee akakuja akaniuliza ati msichana hataomba sasa. Tulipigana juu ya kitu kama hiyo. Sasa kwa sababu alikataa kwenda kanisa moja na wewe, sijui nini nini, alinivuruga. Unashangaa mbona nakupigia simu nikiwa kwa rafiki yangu. Alinivuruga, nimekuja nimelala hapa jana.
Hujalala kwako?
Sijalala kwangu.
Na sasa uliacha sister yako huko na mzee?
Sijalala kwangu. Na mimi nimetoka. Sasa nitafanya nini? Mimi msichana nimemuuliza nini inaendelea, haongei. Kwa sababu hakunifuata.
Hakukufuata venye aliona ume
Amekuwa tu nimeongea na yeye kwa simu, nikamuuliza mtoto ako salama? Ako like, ako sawa. Naweza mtoto wangu ako huko. Si sijui, unajua leo asubuhi wameamka kwenda shule. So obviously nili make sure ako shule. So sasa najua hayuko kwa nyumba yangu. But napanga venye nimetoka mapema hivi, nilikuwa nimepanga ni mimi namuendea leo. Twende tulale kwangu kwa rafiki yangu kwa sababu sasa siwezi rudi nyumba kama hiyo.
Lakini ni aje unaacha sister yako?
Jana usiku kulikuwa kunanyesha. Usiku kulikuwa kunanyesha. Sasa ni mtoto nitabebana na yeye kwa hiyo mvua yote. Najua yes ako safe kwa sababu nimeona interaction zao na yeye ako sawa, lakini bado sistangu, mi siamini sister. Sijui nini nitafanya kusema tu kweli, but nimeamua leo watoto wakitoka shule vinamchukua kindergarten naenda.
Hiyo. Mimi nauliza aje? My sister, ulitikia kuacha sister yako kwa nyumba moja na mzee? Na sister yako alitikia kuona ukitoka ama hakujua ukitoka, labda mlivurugana usiku?
Tulivurugana usiku. Sister yangu alikuwa kwa hiyo room, kwa room ingine ametulia tu. So nilitoka tu.
Hukumwambia ukienda?
Ilikuwa he. Nilitoka tu.
So wewe in short una suspect kuna kitu kati ya mzee na your sister.
Na suspect kuna kitu inaendelea sahi kwa sababu nimetry kumpigia. Obviously kama sister yangu si hata nitampigia kumjulia hali nini inaendelea huko. So nimetry kumpigia sahi, hashiki simu zangu, hashiki simu zangu kabisa. Niko sure ako kwa nyumba venye tunaongea, kwa sababu I said venye amekuwa akiniaktia ni kama tu alikuwa anangoja nitoke kwa hiyo nyumba. Ni kama tu alikuwa anangoja nitoke kwa hiyo Ati hivyo ndivyo iko presumed sahi.
So ako kwa nyumba na mzee ako kwa kazi yake hardware. Na sisi tunaweza enda kama ako,
Hivyo ndivyo iko presumed sahi ati mzee. Aha.
si tunaweza fanya hivi basi, tunaweza enda tusimvuvu kwanza mzee. Unaona? Tuende kwanza tupate your sister. Unaona kwa nyumba? Kama ako kwa nyumba, kama uko sure ako kwa nyumba,
Niko sure ako kwa nyumba, hatoki huko. Na ni kama tu sijui nilikuwa na feel tu kitu mbaya.
tuweze.
Kutoka wakati alianza, Hebu tuende. Kutoka wakati alianza kunitreat ni kama unaweza ona tu mtu na venye anakufanyia. Sijai hadi fikiria kushika simu yake kwa sababu I'm pretty sure nilikuwa nimeshika hiyo simu yake naweza ona vitu, kwa sababu lazima tu kuna mali wanakunjiana macho kama sioni. Lakini twende sahii, niko sure twende.
Tuende. Chenye nitakwambia tukifika pale usiende kuleta vita. Unaona? Tunaenda kuna venye huyo sister yako umesema alitoka shule last year. So ni msichana mdogo.
Msichana mdogo lakini sawa, twende. Ni msichana mdogo lakini msichana ameshafika 18 already na 19 anaenda kugonga 20.
Tutaenda. Ni kweli.
Huyu ni msichana mkubwa anajua kile kitu.
Nasikianga mimi nikuje sasa dakika moja nisikie vile dakika nasema, si ndio?
Lazima tuende kwa huyo mtu kwa nyumba, si ndio?
Tunafaa tuende tupate. Nimesikia anasema huyo msichana anachangwa huko, so ako sure msichana ako huko ako huko kwa nyumba na mzee ako kwa hardware.
Usifanye aje?
Tuende tupate huyo msichana tuminvestigate, atatuambia ukweli. Juu maneno amesema unaweza feel pia, unaweza ona kuna kakitu kanaendelea hapo.
Na unaweza confirm kwa map yako uone kama ako location moja ama tuende kwanza tupate moja. Simu yako kwanza ilizima.
Simu yangu si ilizima, si hadi kioo siona ilivunjika tena.
Simu yangu ina hang hang. Kwanza unaona vile najileta leta hivi.
Sawa.
Utajaribiana nayo, enda utajaribiana nayo.
Acha kwanza atupeleke kwa sister yake. Mimi nataka kwanza kuongea nione huyo sister yake. Kuna vile tunaweza mwambia tumleta hivi hivi atuambie ukweli, si ndio? Sawa, tunaenda. Acha nisikie kama ni mbali. Kama ni mbali uko na ngapi hapo tunaweza lipa fare?
Siwezi kosa do, siwezi kosa. Forex manze ilileta kakitu manze.
Mungu akubariki. Mungu abariki. So madam, mimi nataka aje. Ni mbali kwa mahali hiyo nyumba yenu iko? Ni mbali mahali tunaweza trek ama ni mahali tutapanda nduthi ama ni mahali wapi?
Si mbali, ukipita hivi tu ni mahali naweza wa guide muone.
Wapi? Kuja hapa, kuja hapa uniambie. Ni wapi? Tunaenda na wewe. Si ati tunatuguide. Tunataka tuende tupate huyo sister yako. Tuongee na yeye atuambie ukweli.
Naweza sijui kunaitwa aje?
Oh, huku chini hapa.
Naweza sema majina ya
Tunaenda hivyo tu. Au usiseme majina, utakangi unaambia majina sababu ya location, usiambie watu mahali tuko, si ndio? Wewe utatupeleka, si ndio?
Nitawa guide, sijui watanifuata.
Twendeni Tycoon tu tujaribu kufanya nini?
Watanifuata. Tycoon, twendeni.
So wewe una suspect kuna kitu
Na suspect sijui sasa hivi venye nimepiga hizo simu, hata ile kumjulia hali ya umeamua tu reconcile hii mambo ama nimebadilishwa kwa nyumba yangu mi mwenyewe, kwa sababu mi ikihappen hivyo mi nitadisown tu huyo sister yangu, kwa sababu mbona unifanyie kitu kama hiyo na wewe ni wa damu yangu, mbona nifanyie hivyo?
na sister yako mdogo? Hapana, hapana, hapana. Damu ni zito, damu ni zito kuliko maji.
Na mi sikuwa nataka kelele mingi, kwa sababu nowadays unasikia tu mtu hapa anaweza kuwa na vurugu, mnapata mmeangushana vibaya, iko kesi ingine.
Na si vizuri.
Mimi nimesema nitatoka tu, sina vurugu by the way, sina vurugu, nataka tu ni confirm.
Wewe mbwa, enda ukalale. Enda home. Enda home.
Nataka tu ni confirm, nijue he ni hivi kuko.
Enda home. Go home. Yes. So tutaenda tuangalie. Unaona? Tukipata hakuna kitu, unajua pia mwanadamu inaambianga mwanadamu lazima afikirie. Unaona?
Ukweli.
Na lazima awaze mambo mengi.
Ukweli, ukweli.
Mimi najua uko na right ya kuwaza.
Lakini mawazo.
Juu wanasemanga lisemalo lipo na kama halipo anafanya nini? Laja.
La, hiyo sasa. Sasa sijui.
Lisemalo lipo na kama halipo laja.
Laja.
So nikisikia ukisema hivyo, mimi najua labda kuna kitu unashuku.
Unajuaga tu kuna damu tu, kuna kitu unasikia tu kimebadilika kwa maisha yako mahali. Sasa nilikuwa na eh?
Tutaona, tutaona. Tutaenda tufike tuone. Umesema si mzee ako na hardware.
Mzee ako na hardware.
Tusipite kwanza kwa hardware. Tuende kwa sister.
Eh, asi tucheck tu kwanza tu directly.
Tuone sister venye yako. Eh, huku MCA wa huku. Huku kunakuwa na security ama unaweza pata tunapita wapi? Tunaenda hivi ama hivi?
Huko kuna maji.
Oh, kuna maji huku.
Kuna maji?
Sawa.
Aya.
Hello.
You know me yesterday? I'm Oro people.
Hala.
Hello, how are you?
I'm good.
You are very good.
Do you know your people here?
You are very fine also.
Your people.
Yes,
English. I'm helping your people here.
Yes.
Yesterday ulifika. Kama sio nilikuwa nisaidia.
Ni mimi?
Mnajuana?
Sidhani.
Nilikuwa tunaingia mana hii ghorofa tulikuwa tunaingia naye.
Sidhani.
Tulikuwa tunaingia na ghorofa kwa yeye na yeye tena.
Ako na zile za jaba.
Ati ndio.
Oh, ni stori za jaba.
Mimi naongea. Nilikuwa naingisha vitu hapo.
Ha?
Nilikuwa tunaingia hapo. Nile
Unataka mtu? Unataka mtu?
Haina shida. Ati mtu?
Eh.
Ai, huyu mtoto wangu.
Nani?
Ongea na maadhi.
Mzee hataki mtu.
Hapo tuongee na mtoto.
Ningekupea mtu.
Hata nikimbie kwa madhi.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa hata
Eh, nilikuwa nimeshangaa tumekutana wapi?
Sisi tutateremka hivi. Na sisi tunaweza kosa kushoot nini? Director tusioneshane privacy yake. Labda tuende tukikaribia kufika hapo tuwashe kamera, si ndio?
Na huyu madamu ni mali safi.
Ah.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.